Vicky.
Asante sana Mwenyekiti Zaituni Hamis na jopo lako la Timu Jambo Tanzania kutoka TBC studio zetu kuu kule Mikocheni. Nami ni msalimu mtazamaji wetu, habari za asubuhi mtazamaji, karibu Dodoma makao makuu katika studio zetu za TBC kanda ya kati, na sisi tuweze kukupa katika meza yetu ya mahojiano leo tuna nani? Tunaye mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Mohamed Besta.
Mohamed Besta.
Karibu katika studio zetu.
Asante sana na
Na mtazamaji, leo tutakuwa tunaangazia bilioni 800 zilizotengwa na serikali kwa ajili ya kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na El Nino, mvua za msimu uliopita. Maeneo mengi karibu mikoa 26 itaguswa na fedha hizo. Sasa tumemwita hapa ili tuweze kudadavua kwa ufupi tu kuhusiana na hizo fedha. Ni mzigo mkubwa ambao serikali imeweka pale, lakini kwa awamu ngapi? Ni kwa awamu moja tunatengeneza kuanzia sasa hivi tulivyowekeana mikataba mpaka tunapomaliza, ama vitaenda kwa awamu? Tunaye mtendaji mkuu hapa, naye atakuwa anatueleza mengi zaidi. Habari za asubuhi, mtendaji mkuu wa TANROADS.
nzuri sana, nashukuru sana.
Uliwahi kufika katika studio zetu?
Nashukuru sana. Hii ni mara ya kwanza kufika hapa kwenye studio zenu za Dodoma.
Haya, ehe, basi karibu jisikie nyumbani.
Ndio, asante sana.
Tupitishe kidogo katika bilioni 800 katika mikoa 26, miradi mingapi?
Ndio, miradi 93 na tatu.
93. Ni mingi sana na fedha ni nyingi sana.
Ndio, ndio.
Mnafanyaje hiyo kazi?
Kwanza awali ya yote nashukuru sana kwa kufika katika studio yenu. Ni kweli kwamba miradi hiyo ni mingi, lakini tukumbuke kwamba nchi yetu katika muda kama miezi 9 hivi kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana 2023 mpaka mwezi wa 5 mwaka huu ilikumbwa na mvua nyingi nyingi ambazo zilikuwa juu ya wastani, lakini vile vile katika mikoa ya pwani ilikutana na kadhia ya kimbunga cha Hidaya. Sasa miundombinu mingi ya madaraja pamoja na barabara iliharibika na iliharibika kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kwa kupitia Wizara ya Fedha kuna miradi ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia, na katika miradi hiyo kuna dirisha ambalo mnaweza mkapata fedha ambazo mnaweza mkazitumia katika kipindi cha maafa, na dirisha hilo linaitwa crisis, kinaitwa Component for Emergency Response Contingency, ambazo ni fedha ambazo zinaweza zikatumika katika kipindi kama hicho. Sasa tulichukua hizo fedha kutoka katika hilo dirisha na Wizara ya Fedha ikaridhia kwamba tujenge madaraja. Madaraja yaliyobomoka ni mengi sana, na makubwa, madogo, pamoja na makalvati.
Makubwa, madogo na yale ya kati.
Kwa hiyo tukafanya uchambuzi pamoja na kufanya inspections, na tukagundua kwamba tunahitaji kuyarudisha kwanza madaraja yawe kwenye hali yake, na mikoa yote 26 iliathirika, na kwa hiyo ndio zile taratibu zote kukaa kati yetu sisi yani serikali pamoja na Benki ya Dunia na Wizara ya Fedha kama serikali, tukaweza kupata hizo fedha za kuanza kutekeleza miradi hiyo katika miezi 15.
Miezi 15.
Ndio.
Vizuri, ni mwaka mmoja karibu na miezi michache hapo.
Ndio, ndio.
Na hizi kazi zikoje? Ni TANROADS wenyewe ndio mnatekeleza ama kuna kipande ambacho TARURA nao watakuwa wanatekeleza miradi hii?
TANROADS tunatekeleza kwa kiwango kikubwa kwenye hiyo window ya tunaita SEC au kama nilivyosema Contingency Emergency Response Component, lakini TARURA na wenyewe wana fedha kupitia dirisha hilo hilo linaitwa Crisis Response Window CRW, na watatekeleza miradi ya namna hiyo nchini kote pia kwa utaratibu huo huo. Ndio.
Athari zile zinazidiana, kubwa ndogo.
Ndio.
Ni mikoa gani hasa mkiitazama nasema hapa lazima tuanze nayo kwa sababu imeathirika kwa kiasi kikubwa?
Asante sana. Ni kweli kuna mikoa mitano ambayo iliathirika sana sana, na mikoa hii ni mikoa ambayo iko pwani. Mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Lindi ndio ulioathirika zaidi, kwa sababu Lindi ndio ilikutana sio tu na mvua juu ya wastani, lakini ilikutana na kimbunga Hidaya.
Lakini Hidaya.
Kwa hiyo pale kuna madaraja ya Somanga, Matandu na maeneo mengine yaliharibika moja kwa moja. Ni madaraja makubwa na inabidi ndo mikoa ambayo iliathirika. Hiyo ni mikoa ya pwani mitatu, lakini mikoa ya Morogoro na mkoa wa Rukwa na yenyewe ndio mikoa ambayo iliathirika zaidi. Madaraja yaliharibika pamoja na makalvati. Kwa hiyo ni mikoa hiyo mitano ambayo ndio iliathirika kwa kiwango kikubwa sana, na tukasema tuchukue hatua za dharura ambazo za kurejesha hali ya miundombinu ya madaraja kwanza, alafu tutakuja kuangalia mambo ya barabara. Kwanza tupate ile passability, yani uwezo wa wananchi kufanya shughuli zao za kiuchumi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia hayo madaraja yatakayojengwa. Ndio,
Na kazi inaanza lini, mtendaji mkuu? Kwa sababu sasa hii ni Novemba na tumezoea baadhi ya mikoa kipindi cha Novemba, Disemba kuelekea Januari kunakuwa na mvua.
ndio, ndio.
Kazi inaanza lini? Na je, katika kipindi cha mvua mtakuwa mnasitisha kwanza alafu ndio baadaye mnaendelea na kazi au mtafanya usiku na mchana kipindi cha mvua na jua?
Kama nilivyosema, hii ni crisis. Katika crisis hamwezi kulala. Si tutafanya moja kwa moja, hata katika kile kipindi cha mvua tutafanya kazi zile ambazo zinaweza kufanyika katika kipindi kama hichi, na tuko katika na huo utaratibu tumeshaweka, na wakandarasi waliopata wanatambua uharaka na ule usimamizi utakaokuwepo kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja na mvua, labda ziwe mvua ambazo kwa kweli zitawafanya mtoke kwa namna fulani, lakini katika mazingira ya kawaida kazi ya ujenzi wa madaraja kama kazi ya kumwaga zege itakuwa haiwezekani kipindi hicho. Tutakuwa tunafunga vyuma, kutengeneza base na kutengeneza kitu tunaita coffer dams ili kuhakikisha kwamba maeneo yale yote yanafanyika kazi kwa moja kwa moja. Ndio.
Ni kwa namna gani mtakuwa mnashirikisha jamii inayokaa karibu na maeneo ya utekelezaji wa miradi hiyo?
Miradi inapokwenda katika maeneo hayo mbalimbali, na nikiri kwamba madaraja hayo yako sehemu ambazo ni vijijini na yapo katika sehemu ambazo wananchi wapo karibu. Wananchi watanufaika kwa kupata zile kazi ambazo wakandarasi watazileta pale, lakini vile vile tutaangalia ni namna gani ya kuhakikisha kwamba serikali za maeneo hayo na zenyewe zinatambua kwamba kulikuwa kuna kazi kubwa inafanyika kwa kuweka corporate social responsibility ambayo wananchi pamoja na jamii kwa ujumla iliyozunguka pale itanufaika.
Na bila shaka mtakuwa mnafanya labda mikutano ya kukutana na wananchi pamoja na viongozi wao, kwa sababu kuna lile tatizo la wakati mradi unaendelea kutekelezwa, lakini kuna wale waliokuwa wenye nia ovu, unakuta wanahujumu miradi, wanaiba hiki, wanachukua nondo, mara simenti zimeondoka mifuko hii, mara vitu kama hivyo.
Ndio, ndio, ndio. Ni kweli serikali lazima ifanye hivyo, na sisi lazima kama TANROADS tutashirikiana na serikali za mikoa, serikali za wilaya katika ngazi ya wilaya, lakini serikali katika ngazi ya eneo lile kuhakikisha kwamba wananchi wanatambua kwa nini tunakwenda pale na kwa nini tunataka tuna uharaka huu wa kuweka madaraja hayo, na hivyo wasishiriki katika vitendo vyovyote ambavyo vinaweza vikarudisha nyuma juhudi za serikali na kwa fedha zote hizi katika kujenga hayo madaraja. Ndio.
Vigezo vya wakandarasi wa ndani na nje mnawapima kwa vigezo sawa ama vinatofautiana? Kwamba sasa wakandarasi hao wa kwetu vigezo vyao ni vichache, labda kama katika vigezo 10 wenyewe 5 vinatosha kabisa kuwapa tenda, lakini hao wa nje labda vigezo 10 au wa kwetu labda vigezo 10 ndio vinatosha kuwapa tenda, lakini hao wa nje vigezo 3 tu vinaweza kuwapa.
Ndio. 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 Ndio.
Mnawatofautisha kwa vigezo vya aina gani au wote ni sawa, lazima wafikie standard moja?
Ndio. Kila mradi una ukubwa wake, yani una size yake na una ugumu wake, yani tunaita size and complexity.
Naam.
Wakandarasi wote kwanza tunaangalia kwa vigezo sawa, kama ukiwa wa ndani au ukiwa wa nje, lakini ukionyesha una uwezo wa kufanya kazi yenye ukubwa fulani, wenye thamani kubwa fulani, lakini vile vile yenye ugumu au inayohitaji vifaa vya ambavyo ni more specialized, tutakutathmini kwa hilo. Sasa hii miradi ambayo michache waliopewa wakandarasi wa nje ilikwenda kwa wakandarasi wa nje kutokana na vigezo hivyo. Kwa hiyo lakini tunawaweka katika mizania moja kwamba kama mkandarasi wa ndani anaweza kutekeleza mradi wenye ukubwa fulani, lakini kwa ugumu fulani wenye changamoto nyingi akaushinda, anaweza akafanya.
Naam. Na wenye changamoto nyingi na bado akaushinda. Naam.
Tuna wakandarasi ambao wanaweza wakafanya hivyo Tanzania, ambao pia wamepata miradi ya namna hiyo hiyo. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaviangalia bila kutofautisha.
Aha.
Ni sasa ni sisi kama Watanzania pamoja na jamii ya wakandarasi kuhakikisha kwamba wanakuwa na uwezo ambao unakwendana na hizo size na complexity, yani ukubwa na uwezo wa kusimamia, lakini vile vile historia ya utekelezaji wa miradi migumu au ya nani huko nyuma.
Naam.
Ndio,
Kwa hiyo haijalishi kwamba mkandarasi huyu anatenda, anajenga Arusha madaraja, kule Lindi anajenga barabara, sijui hapa Dodoma kuna kitu anatekeleza, ili mradi kazi yake iko vizuri, anaweza akapewa hata kama ana miradi wakati huo inaendelea kufanyiwa kazi.
ndio, ndio, ndio,
Aha, vizuri. Haya, hebu tuambie sasa mwamko wa wakandarasi wetu wazawa ukoje? Kwa sababu kuna wakati walikuwa wakilalamika kwamba oh, sisi tunapewa tenda chache zile za hela ndogo, oh, sisi hatutazamwi kama wakandarasi wa nje. Na wakati fulani nikasikia waziri mwenye dhamana kwa wakati ule akawa anawaambia kwamba hebu mjiunge katika vikundi ili muweze kupata zile tenda kubwa.
ndio,
Tatizo ni nini? Kwamba fedha zao ni ndogo ama jinsi ya kuifikia hiyo miradi wakati ule, na mwamko wao sasa hivi ukoje?
ndio. Kwanza nikiri kwamba ni kweli huko nyuma ilikuwa hivyo,
Mitaji pia ilikuwa inasumbua.
na mitaji ilikuwa inawasumbua lakini hivi sasa kwa kanuni mpya na sheria mpya zilizotolewa na PPRA na kutambua ukuaji wa wakandarasi nchini imeongeza kile kiwango cha fedha ambazo zinatekelezwa na wakandarasi wa ndani mpaka kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 50. Kwa hiyo tayari serikali imeshatoa huo wigo mpana kwamba wakandarasi, kwa sababu mradi wa bilioni 50 ni mradi mkubwa sana. Lakini vile vile kuna hatua mahususi ambazo Wizara yetu ya Ujenzi kwa kushirikiana na serikali kwa ujumla pamoja na wenzetu wa TAMISEMI kutoa kandarasi kwa wakandarasi wa ndani na kuwawezesha ili waweze kufanya kandarasi kubwa zaidi na ili kuweza kujenga uwezo wa ndani. Lazima tukubaliane sasa hivi Watanzania kwamba hatuwezi kuendelea kutegemea wakandarasi wa nje tangu uhuru miaka zaidi ya 60, alafu bado tunaendelea kutegemea wakandarasi wa nje na watu wamesoma, na ni kujenga uwezo wa kitaasisi.
Naam. Na watu wamesoma.
Yale mapungufu ya kiuendeshaji ambayo yanakutana katika mara kwa mara yanakuwa katika makampuni ya kandarasi ya ndani, yale tutakwenda tunakaa nao ili kuwapa uwezo huo. Lakini vile vile serikali itaendelea kufanya nao kazi kwa karibu wakandarasi wetu na kuwapa kazi zaidi, na kazi zao ni nzuri. Naweza nikatoa mfano, kuna barabara ambayo imejengwa na wakandarasi iko Kilosa, imejengwa Morogoro, imejengwa na mkandarasi wa ndani Umoja JV.
Morogoro.
Hiyo ni mojawapo kati ya vielelezo kwamba wakandarasi wakiaminiwa na kupewa kazi ya ujenzi wa barabara za lami wanaweza. Ndio.
Kwa mfano hawa waliopata tenda kama wanaenda kujenga sasa watakapomaliza makalavati, madaraja na mambo kama hayo, sasa wataingia katika eneo la barabara. Kwa mfano kuna sehemu ambayo unakuta inaleta matatizo. Kwa mfano kule Godegode kulikuwa na sehemu ambayo inaleta shida sana.
Ndio. Ndio.
Sasa naitolea tu mfano Godegode. Lakini sasa kwa mfano kama wanajenga eneo hili na wanataka kupitisha barabara labda nyuma ya mlima fulani au kilima fulani, lakini wenyeji wanasema eneo hili sio zuri sana kwa sisi watu wa asili tuliokaa hapa, kiasili hapa sio pazuri, pitisheni upande huu.
Ndio. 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 Ndio.
Wakandarasi wetu wanaruhusiwa au kuna nafasi ambayo mwenyeji au wenyeji wa eneo lile wanaruhusiwa kutoa maoni yao wakati mkifanya upembuzi yakinifu?
Mojawapo ya hatua ambazo tunazifanya wakati wa upembuzi yakinifu ni kupata taarifa, na hizo taarifa unaweza kuzipata katika kiwango cha eneo lile, wananchi walioishi pale, wazee wanaofahamu nini kilitokea.
Naam.
Nitatoa mfano.
Yeah.
Kuna eneo moja kulitokea anguko la namna hiyo la barabara huko Kigoma, eneo la Busunzu. Eneo lile ni kwa sababu linapita kwenye bonde la Ufa, na kama hapa Dodoma vile vile kuna changamoto kama hizo hizo. Kwa hiyo wananchi wa eneo husika wanahusishwa wakati wa upembuzi yakinifu, lakini hata usanifu baada ya kupata taarifa kama hizo zinachukua yale maoni au inachukua zile taarifa nyingine zinakuwa zinapatikana katika makabrasha ya zamani, lakini vile vile zingine zinapatikana baada ya kufanya utafiti, yani tunaita geotechnical investigation, utafiti wa kina wa eneo lile, kwamba je, tukifanya utafiti wa kina wa geotechnical, yani uangalizi wa ardhi wa eneo lile, je, kutakuwa na changamoto gani?
Naam.
Lakini kuna mengine huwezi kuyaepuka.
Ndio. Ya kitaalamu.
Kwa mfano kama ya kitaalamu, kwa mfano naweza nikatoa mfano eneo la hapa Dodoma kuna Zanka. Pale eneo la Zanka kuna mipasuko kwenye barabara, lakini mipasuko ni ya kijiolojia, inatoka chini sana, na ni namna tu ya kutreat, kutafuta mbinu za kuweza kufanya ile mipasuko isiathiri barabara. Hizo zinaitwa tectonic faults. Zile faults zimetoka chini sana kwa sababu eneo la Dodoma ni eneo la mitetemo.
Muda wetu haututoshi sana, lakini huwa mnawahusisha watu wa jiolojia ambao ndio wataalamu wa miamba?
Kwa hiyo tunahusiana nao sana, tunahusiana nao sana. Mimi mwenyewe kwa taaluma ni mhandisi wa utafiti wa jiolojia.
Sawa sawa. Mwisho kabisa, wakati tunamaliza, bado dakika chache kabisa tuhitimishe. Kuna hii barabara ya kutoka Mtoa Mbu, Ngarasero kupita Selela kuelekea mpaka tarafa ya Sale, imefikia wapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu kilijengwa kipande cha lami kwa kilomita kama 49.1 kama sikosei.
Ndio. Ile barabara tunaendelea kuijenga kama unavyosema mpaka sasa hivi kufikia Salale, kuna Selela kuna usanifu ushakamilika na tuko kwenye hatua za manunuzi ya kilomita 23 zingine za kuongeza pale ili tuweze kufika mpaka Sale.
Selela. Naam.
Nikiri kwamba bado tunatafuta fedha kwa sababu tunakwenda hatua kwa hatua. Tulianza zile 40, sasa hivi tunataka kufanya hizo kilomita zingine 23 ya kutoka Selela mpaka tutakapofika mwisho wa ujenzi wa barabara hiyo yote.
Na barabara ile ni kali kidogo, kuna kuzunguka mlima Lengai pale.
Na pale kwenyewe ni kwenye bonde la Ufa na kuna mitetemo na kuna landslides, na kwa kweli ni barabara muhimu na tulianza kuisanifu muda mrefu sana.
Naam. Naam. Naam.
Na tulipoanza hivyo hata kuna wakati tulikutana na changamoto sana sana eneo hapa chini la mto la Oldonyo Lengai kulitokea mudslides ambako iliharibu barabara miaka ya nyuma.
Naam.
Lakini hata hivyo katika usanifu wetu tumezingatia hayo. Tutakuwa tunaenda awamu kwa awamu. Sasa hivi tunaendelea na manunuzi ya kilomita 23 za kipande cha kuendelea mbele kuelekea Sale.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunaelekea kukamilisha. Ni changamoto gani mnakumbana nazo? Wakati ule nilisikia TARURA wakisema wao sehemu wanazojenga wanakutana na wananchi wanachimba mchanga katika madaraja. Ninyi wenzetu wa TANROADS mko salama?
Hapana. Kama wenzetu wa TARURA wanakutana na changamoto hizo na sisi tunakutana nazo.
Naam.
Unajua barabara inapita katika maeneo ambako wananchi pia wanatafuta shughuli zao za kiuchumi na kila siku ni kweli.
Mkate wa kila siku tunasema.
Sasa kunapotokea fursa ya uchimbaji, kwa maana ya sio kuchimba tu vito, madini ya vito, lakini vile vile hata kuchimba mchanga, lakini vile vile kuchimba kokoto. Tunashirikiana
Kung'oa vyuma vile kupeleka kwenye biashara ya chuma chakavu pia.
tunashirikiana na ofisi za madini za mikoa na wilaya na pia kupitia kwa kamishna wa madini ili kuweza kudhibiti matukio kama, lakini vile vile serikali za maeneo yale, serikali za mitaa pamoja na serikali za vitongoji tunashirikiana nao ili kuwaelimisha wananchi jinsi ya kuhifadhi maeneo ambayo ni kingo kwenye madaraja na kingo kwenye barabara ili tuweze kuendelea kuwa na barabara yetu bora.
Asante sana mhandisi.
Asante.